Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo akipokea viti sita vya magurudumu yaani wheelchairs, jenereta ya 10 kVA pamoja na mashine sita za kidijitali kwa ajili ya kupimia mapigo ya moyo. Ameishukuru Lions Club International kwa kuguswa kuokoa maisha ya mama na mtoto, na vilevile vifaa hivyo vitakwenda kusaidia serikali na kuboresha huduma za afya wilayani humo. Hata hivyo, DC Jokate akiendelea kuzungumza ametumia fursa hiyo kuwaomba wananchi wajitokeze kushiriki Mamathon ambayo itafanyika siku ya Jumapili ya Mei 28 mwaka huu, ambayo ina lengo la kutoa elimu na kuhamasisha wajawazito umuhimu wa kufuatilia afya zao hususan kwenye suala la mazoezi na lishe bora kwa mama na mtoto.
Hivi ambavyo mmevichangia vitakwenda kuisaidia serikali katika kuboresha huduma ambayo tayari wanaitoa chini ya serikali yetu ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuboresha huduma na imejikita katika kuboresha miundombinu mbalimbali za kutoa hizo huduma ikiwemo kwenye sekta ya afya. Tumeweza kujenga na kuboresha hospitali zote za wilaya, lakini tumeweza kuongeza zahanati na tumeweza kuongeza vituo vya afya, kwa maana zahanati zimepandishwa kwa kuboreshwa miundombinu yake, zimepandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya. Sisi kwa Korogwe mji hakuna kata ambayo haina aidha hospitali ya wilaya ipo kwa general, lakini vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo mliofanya inaenda kuongeza kasi zaidi juu ya yale ambayo tayari serikali inayafanya kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo kikubwa kilichotuleta hapa ni kuwashukuru sana wana Lions Club na wadau wenu wote. Na sisi serikali tunafarijika sana tunaposhirikiana na wananchi, kwa sababu tunaamini nchi ni ya wananchi na nyinyi ni sehemu ya serikali. Na tunapoona mnaguswa na masuala mbalimbali ya kijamii, inamaanisha kwamba mnaiunga mkono serikali yenu kwa asilimia zote. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kuiunga mkono serikali hii ya awamu ya sita. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa ajili ya jamii, na nimefurahi ulivyosema kwamba popote changamoto ipo, Lions wapo. Tuwapige makofi mengi wenzetu wa Lions. Na hili mmelidhihirisha kwa jinsi ambavyo mmetusupport kwenye hili hii ambalo mmeweza kulitoa. Lakini nitumie pia fursa hii, tulikuwa tumewaalika kuja kwenye mbio zetu za kina mama. Najua hii haijawahi kufanyika hapa nchini Tanzania, kwamba kupata kina mama wajawazito wanatembea, wanafanya mazoezi kwa pamoja, lakini wanaungwa mkono na wakina mama na wakina baba kwenye mazoezi kama hayo. Sasa sisi tumeandaa Mamathon Korogwe ambayo tutaifanya tarehe 28 ya mwezi huu, kwa maana Jumapili inayokuja kuanzia saa 12 asubuhi. Na tumelenga hasa hasa kugusa wakina mama wajawazito kutoka kwenye vijiji vyetu zaidi. Ehe, kwa sababu tunataka kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na kujifungua, lakini pia tunataka kuendelea kutoa elimu juu ya afya ya mama na mtoto kabla hajapata ujauzito, kipindi chote akiwa na ujauzito, lakini baada ya ujauzito akiwa ananyonyesha, kwa mfano anyonyeshe vipi, lakini afya ya mtoto baada ya kujifungua ni ya muhimu sana. Korogwe kwa bahati mbaya tuna historia ambayo sio nzuri sana, ambayo inajulikana ya kina dada wengi na kina mama kutupa watoto wao. Ehe, kwa hiyo hiyo pia tutaizungumza kwamba jamii tusaidiane, na mambo ya ulezi sio marahisi, lakini kama jamii tukija pamoja kuwapa moral support wakina mama, nadhani inakuwa kitu chepesi zaidi. Ndio maana tunapenda sana masuala ya familia, tunapenda masuala ya jamii. Ndio maana kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri sana kwamba jamii pia imeweza kujali na kuguswa na changamoto za kimatibabu za kina mama na watoto kwa kuchangia hii michango, kwa sababu watoto ni wa jamii, wamama ni wa jamii, sisi ndo tunatengeneza jamii na tunaunda ile kitu ambacho tunasema umoja wa kijamii. Kwa hivyo niwaalike, tunasema mwendo wa mama, wakina mama sasa hivi wanafanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Korogwe, niwakaribishe sana kwenye mkoa wetu wa Tanga, lakini kikubwa niwashukuru sana sana kwa kuguswa, na nilifurahi zaidi nilipoambiwa hata asubuhi ya leo mlichangishana hela.
Sasa watu wanaweza kaona ni hela, lakini hapa mmechangisha sehemu ya mioyo yenu kwa ajili ya Wanakorogwe.
Dira ya malengo yetu ni kurudisha kwa jamii. Huduma zetu zimejikita katika maeneo kama vile mazingira, kupambana na njaa, kisukari, macho pamoja na saratani kwa watoto. Tunasema kuwa kila kwenye uhitaji basi Lions tupo. Na kadri tunavyokuwa pamoja ndivyo tunavyotoa huduma nyingi zaidi. Mchango wetu kwa leo hasa kwa ajili ya hospitali ya Korogwe Neonatal ICU unit ni generator ya 10 kVA, viti 6 ambazo mnaziona hapo vya magurudumu na mashine 6 za dijitali ya kupima pressure. Hizi vitu vina taslimu karibu na milioni 10. Tunatarajia kuendelea kushirikiana zaidi na wodi hii ya watoto katika siku zinazokuja. Tunashukuru ndugu Arun kwa Specialized Engineering T Limited, ukumbi wa Tarangini, Lions Club of Dar es Salaam Incredibles na Lions Club of Dar es Salaam Tanzanites kwa ajili ya msaada kwa leo waliotoa. Hiyo si kitu ambao tunafanya samani, tupo kwenye maeneo hapo, lakini tunataka tuwashukuru nani wadau wetu Makridi Medi Incredi, ambao tunafanyia kwenye ofisi yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana